Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Lifan Media, mambo vipi? Bila shaka uko sawasawa. Nikualike katika siku nyingine tena katika countdown ya wachezaji 10 ambao usajili wao ulikuwa na utata au ulileta utata katika historia ya soka duniani. Kumbuka tulianza namba 10, tukaja namba 9 na leo ni namba 8. Sasa katika nafasi ya 8, kabla sijamtaja mchezaji huyo, ni kuombe mpenzi mtazamaji, hakikisha unaungana nasi Lifan Media. Unawezaje kuungana nasi? Hili neno ambalo limeandikwa subscribe libonyeze, itakuja alama ya kengele, bonyeza pia. Ukishabonyeza hapo umemaliza, utakuwa tayari umeshaungana nasi na utakipata kile ambacho tunakiweka hapa, utakipata kwa wakati na utakitazama. Okay, nakuja kama ifuatavyo. Leo katika nafasi ya 8 tuko na Luis Felipe Madeira Figo, ni Mreno huyu. Jina kamili kama nilivyolitaja anaitwa Luis Felipe Madeira Figo. Alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1972 katika jiji la Lisbon huko nchini Ureno. Katika soka la vijana alipitia hapo hapo katika klabu ya Sporting Lisbon akacheza na akaonekana ana kipaji kikubwa sana, hali iliyowashawishi viongozi wa Sporting Lisbon kumpandisha Luis Figo kutoka timu ya watoto kuja timu ya wakubwa, ambako nako pia alionyesha uwezo mkubwa sana, na ilipofikia mwaka 1995 aliweza kuhamia katika klabu ya Barcelona, wakawa wamemnunua. Sasa alipofika katika klabu ya Barcelona alicheza pia kwa mafanikio akishinda La Liga mbili, Copa del Rey, lakini na UEFA Super Winners. Kwa hiyo alikuwa na mafanikio hayo. Sasa ilipofika mwaka 2000 Luis Figo alihitaji kuondoka kutoka Barcelona kuhamia Real Madrid, kitendo ambacho kilileta sintofahamu kwa mashabiki na kupelekea kuchukiwa zaidi na mashabiki hao wa Camp Nou katika uwanja wa Barcelona. Lakini sababu za utata wa uhamisho wake, sababu ya kwanza ni hasira za mashabiki wa Barcelona. Kumbuka Barcelona wahasimu wake wakuu ni Real Madrid. Kwa hiyo kitendo cha mchezaji kutoka Barcelona kuhamia Real Madrid kilileta chuki na hasira kubwa sana kutoka kwa mashabiki wa Barcelona. Kwa hiyo wakawa wamechukia na walimchukia vibaya, wakamuona kama ni msaliti namba 1 katika historia ya klabu ya Barcelona. Kwa hiyo walienda mbele zaidi hata baadaye, baada ya Luis Figo kuhamia Real Madrid, walivyorudi Camp Nou kucheza mechi ilileta hasira, walikuwa wanamzomea. Kwa hiyo sababu namba 1 ni chuki za mashabiki wa Barcelona kwa mchezaji huyo kwa kumuona amewasaliti. Lakini sababu namba 2, jeuri ya pesa ya Real Madrid. Mashabiki wa Barcelona walichukizwa sana na jeuri ya pesa ya klabu ya Real Madrid, kwani walilipa takribani euro milioni 62. Dau hilo lilikuwa kubwa kwa wakati huo na kuweka rekodi ya dunia, akiwa ni mchezaji aliyenunuliwa kwa pesa nyingi zaidi kwa mwaka 2000. Kwa hiyo jeuri ya pesa ambayo walikuwa nayo Real Madrid ilipelekea mashabiki wa Barcelona kuchukia na pengine waliona kama wanaharibu timu mbalimbali kutokana na pesa zao na ofa ambazo walikuwa wanaweka. Lakini pia katika sababu ya tatu, ahadi ya Luis Figo kwa mashabiki wa Barcelona. Siku moja Luis Figo kabla sasa hajasajiliwa na Real Madrid, Figo alikuwa anahojiwa na wanahabari. Kwa hiyo baada ya kuhojiwa akawaahidi mashabiki wa Barcelona kuwa atabaki Barcelona na hatohama kwenda Real Madrid, na aliongeza kwa kusema hatoweza kuchezea Real Madrid. Kumbuka hapo kabla ya kuhojiwa zilikuwepo tetesi kwamba ataondoka Barcelona ataenda Real Madrid. Kwa hiyo alivyohakikishia kwamba atabaki na hatoweza kucheza Real Madrid. Baadaye kitendo cha kugeuka na kutaka kuondoka, basi mashabiki wakamwona amewasaliti. Kwa hiyo ahadi ya kubaki Barcelona nayo ilichagiza zaidi utata wa usajili wake, kwa sababu watu mashabiki wa Barcelona, viongozi walikuwa wanaamini kwamba mchezaji anabaki na aliwahakikishia, lakini baadaye alivyogeuka wakamwona msaliti. Lakini pia sababu namba 4 ni uhasama mkubwa wa vilabu kama nilivyokuambia, hawa Barcelona na Real Madrid ni mahasimu kweli kweli katika soka la ligi kuu nchini Hispania maarufu kama La Liga. Wanapokutana hawa, hii mechi inaitwa El Clasico. Yani wanapokutana Barcelona na Real Madrid, hii mechi inaitwa El Clasico. Huwa inakuwa na upinzani mkubwa sana kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Sasa kutokana na uhasimu wao, mchezaji kutoka Barcelona kwenda Real Madrid, mashabiki walichukia sana, waliona kama ni usaliti ambao umetokea ndani ya klabu ya Barcelona, na walienda mbali zaidi, pengine walijua kwamba kuna usaliti ambao wamefanyiwa na viongozi kwa kuweza kumuuza Luis Figo katika klabu ya Barcelona, lakini mini Real Madrid, lakini viongozi hawakuwa na namna, kwa sababu mchezaji tayari alikuwa ameshakubaliana kila kitu na Real Madrid, na lakini pia hata pesa iliyowekwa euro milioni 60 kwa wakati huo mwaka 2000 ilikuwa ni pesa nyingi sana na iliweza kuweka rekodi ya dunia. Kwa hiyo uhasama au uhasimu wa vilabu hivi viwili vinavyokutana nao ulichochea zaidi kupelekea hasira kwa mashabiki wa Barcelona. Lakini katika nafasi ya tano au sababu namba 5 ambayo ilisababisha utata katika usajili wa Luis Figo kutoka Barcelona kwenda Real Madrid mwaka 2000 ni mbinu za Florentino Perez. Kumbuka huyu ni rais wa Real Madrid. Sasa wakati wa kampeni za uchaguzi wa Real Madrid mwaka 2000, mwaka ulikuwa ni huo 2000, Florentino Perez aliahidi wanachama wa Real Madrid kwamba endapo atachaguliwa kuwa rais wa klabu ya Real Madrid basi atahakikisha anamsajili Luis Figo. Sasa kwa wakati huo Luis Figo alikuwa ni mchezaji hatari sana, alikuwa ni nyota mkubwa ambaye anatazamwa kwa dunia nzima. Sasa katika ahadi zake Florentino Perez, katika harakati za kuhitaji kiti cha urais katika klabu ya Real Madrid, aliweza kuwaahidi wanachama kwamba endapo atachaguliwa kuwa rais wa klabu ya Real Madrid atahakikisha anamsajili Luis Figo. Kwa hiyo ahadi hiyo wanachama hawakufanya ajizi, nao waliweza kumchagua akawa rais wa Madrid, na katika utekelezaji wa ahadi zake ni kweli akaanza na Luis Figo na alifanikiwa katika hilo. Kwa hiyo mbinu za Florentino Perez nazo zilichochea zaidi hasira kwa mashabiki wa Barcelona kuona mchezaji wao anaondoka ilhali wakiwa wana mhitaji na akiwa nyota kwa wakati huo. Huyu ni Luis Felipe Madeira Figo, Luis Figo, kijana kutoka Ureno. Mchanganyiko wa usaliti wa ahadi, uhasama na uhasama wa kihistoria wa vilabu hivi, bei kubwa ama pesa nyingi ya uhamisho, hisia kali za mashabiki. Hadi leo usajili wa Luis Figo unachukuliwa kama usajili mkubwa zaidi katika historia ya El Clasico ambao ulijaa utata. Mashabiki wa Barcelona walienda mbali zaidi ambapo kuna wakati Real Madrid walienda Camp Nou katika uwanja wa Barcelona kucheza mechi, mashabiki wakawa wanaimba na kumzomea Luis Figo, na wakati wa mechi inakaribia imeisha, wakati Luis Figo anatoka sasa katika pitch na kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, mshabiki mmoja wa Barcelona aliweza kumrushia kichwa cha kiti moto Luis Figo, wakimuita msaliti namba 1 wa klabu ya Barcelona.
Kwa hiyo usajili wa Luis Figo kwa ujumla, usaliti ulikuwepo. Bei kubwa pia imetajwa kama sababu mojawapo, hasira kali za mashabiki wa Barcelona, uhasimu wa vilabu hivi viwili Barcelona na Real Madrid, hivyo vyote vilichochea kujaa utata katika usajili wake. Hii ni namba 8, Luis Felipe Madeira Figo, kijana kutoka nchi ya Ureno katika jiji la Lisbon. Kumbuka kuungana nasi. Je, ufahamu namba 7 ni mchezaji gani? Kaa hapo hapo, tunadondosha mmoja baada ya mwingine. Hii ni countdown ya wachezaji 10. Mchezaji namba 10 ni Roberto Baggio, alitoka Fiorentina na kwenda Juventus. Lakini namba 9 Sol Campbell ambaye alikuwa anatoka Tottenham Hotspur kwenda katika klabu ya Arsenal, na namba 8 Luis Felipe Madeira Figo, kijana kutoka Ureno wakati anatoka Barcelona kwenda Real Madrid. Hizi ni sajili ambazo zimeleta utata katika historia ya mpira katika dunia hii na bado zinakumbukwa kizazi na kizazi. Kwa hiyo ni kuombe mpenzi mtazamaji, ili usipishane na mchongo huu, hakikisha una subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Muda sio mrefu tutadondosha mchezaji namba 7. Kaa karibu na Lifan Media hapo hapo, mpenzi mtazamaji, tutamdondosha punde tu. Namba 7 ni nani? Pange kukosa. Subscribe ni pia bonyeza alama ya kengele. Tutakapomwachia mchezaji namba 7, hata kama hauko online, ukishaingia tu online utapewa taarifa kwamba Lifan Media wameshaachia habari mpya hapo, na utaipata ikiwa habari ya moto moto. Bila shaka umeenjoy. Huyu mchezaji namba 8 ni Luis Felipe Madeira Figo. Sina la ziada, tuweze kukutana katika siku nyingine na wakati mwingine, lakini kwa sasa sina la ziada, ni kutakie siku njema, lakini pia wewe mtazamaji wa Lifan Media uwe na wakati mwema. Mungu akusaidie na akubariki katika kazi za mikono yako. Tutakutana kwa wakati mwingine tena. Bye bye.